Amani ya Yesu ni nini? Amani ya Yesu anayotutakia ni tunda la majeraha. Baada ya Yesu mfufuka kuwatakia wafuasi wake amani, anawaonyesha mikono na miguu ili waone majeraha ya misumari. Mtakatifu Petro Mtume anasema na nukuu, yeye mwenyewe alizibeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba, tupate kufa kuhusu dhambi na kuishi kwa ajili ya uadilifu. Kwa majeraha yake ninyi mmeponywa. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Petro sura ya 2 aya 24. Mtakatifu Yohane Mtume anasema na nukuu, kila mtu atendaye dhambi anafanya uhalifu, maana dhambi ni uhalifu. Yaani dhambi inapoteza amani, inafukuza amani. Mnajua kwamba Kristo alikuja kuziondoa dhambi zetu na kwamba kwake hamna dhambi yoyote. Lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi ametenda dhambi tangu mwanzo. Lakini mwana wa Mungu alikuja duniani kuiharibu kazi ya Ibilisi. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 5 na aya ya 8. Kazi ya Ibilisi ni ipi? Ni kuvuruga amani. Kazi ya Ibilisi ni wivu. Penye wivu hakuna amani. Kazi ya Ibilisi ni chuki. Penye chuki hakuna amani. Kazi ya Ibilisi ni kueneza uovu. Yesu ameharibu kazi ya Ibilisi kwa kutuonyesha upendo wake na kuwa tayari kutufia msalabani. Basi tunaalikwa tuonyeshe majeraha ya Kristo. Wewe na mimi, sisi sote wabatizwa ni Kristo mwingine. Tunapoadhimisha, tunaposherehekea Pasaka, tuonyeshe watu majeraha yetu ya mikononi na miguuni. Majeraha ya mikononi yawe ni haya: ni kuona mikono imejaa matendo mema kwa jirani, kwa yatima, kwa wagonjwa au wanaohitaji kusaidiwa. Majeraha ya mikononi yawe ni kutochukia kazi ngumu au kazi ya shambani iliyopangwa na Mungu mkuu. Soma kitabu cha Hekima ya Sira sura ya 7 aya 15. Majeraha ya mikononi ni kutokuwa na aibu ya kufanya ishara ya msalaba, kutokuwa na aibu ya kusali rozari. Majeraha ya mkononi, kutokuwa na aibu kuandika au kusoma message za busara zenye kuleta amani. Haya ndiyo majeraha. Onyesha majeraha ya miguuni mwako kwa kufanya miguu hiyo miepesi kwenda kwa jirani yako kumsaidia bila kujali kazi nyingine, usumbufu na uchovu ulivyo navyo. Miguu yako ionyeshe majeraha ya uwepesi wa kwenda kanisani kusali, iwe mvua kama wakati huu ndio umeonyesha majeraha hayo ndani ya matope na utelezi, iwe ni jua kali, iwe baridi au joto, iwe tope au vumbi. Ndio namna ya kuonyesha majeraha hivyo ya miguuni. Yesu anatakia amani kupitia matendo ya upendo na zaidi majeraha ya moyoni.
Tuyapatayo katika kuwapenda maadui wetu. Kumpenda adui aliyekutendea mabaya si kitu rahisi. Pale mtu ndipo anapojitetea, ni binadamu, anatafuta kulipiza kisasi kulingana naye alivyopata maumivu. Huo sio Ukristo, hiyo sio imani, huo sio ufuasi. Shetani anatakia vita kupitia matendo ya binafsi na chuki. Maandiko matakatifu tuonya yakisema na nukuu, tusiwe kama Kaini ambaye kwa kuongozwa na yule mwovu, yaani Shetani, alimuua ndugu yake. Tusiwe na. Kwa nini alimuua? Kwa sababu matendo yake yalikuwa maovu, lakini yale ya ndugu yake yalikuwa mema. Mtu asiye na upendo hubaki katika kifo. Kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kwamba muuaji yeyote yule hana uhai wa milele ndani yake. Sisi tumepata kujua upendo ni nini, kwani Kristo aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Nasi vile vile tunapaswa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu zetu. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 aya 13 na aya 14 hadi ya 16. Tuizingatie methali ya Walatini isemayo na nukuu, wakati wa vita miili ya watu hujeruhiwa kwa silaha, lakini wakati wa amani hujeruhiwa kwa anasa na tafrija. Yaani amani bandia ambayo Yesu hatutakii. Anataka amani ya kweli, ile isiyojeruhiwa kwa anasa na tafrija. Shetani anapiga vita majeraha kwa heri zake nane zifuatazo. Majeraha hayo, makovu tunayopata tukitenda mema, shetani anayapiga vita, naye ana heri zake nane. Mosi, anasema heri waliochakaa na wenye shughuli nyingi kiasi cha kutokwenda kanisani Dominika. Hao ni watendaji kazi wangu wazuri sana. Heri ya pili, heri ambao wamechoshwa na tabia na makosa ya padri au mchungaji, kwa kuwa wapati kitu katika mahubiri yake. Tatu, heri wanaosengenya, wanasababisha ugomvi na utengano ambavyo vinanipa raha. Nne, heri wanaokosewa kwa urahisi, kwa kuwa wanakasirika haraka sana na kutafuta kulipiza kisasi. Tano, heri ambao hawatoi sadaka na zaka kuendeleza kazi ya Mungu. Hao ni wasaidizi wangu wazuri sana. Sita, heri wanaokiri kumpenda Mungu lakini wanachukia kaka yao au dada yao. Hao watakuwa pamoja nami milele yote jehanamu. Saba, heri wavurugaji, maana hao wataitwa watoto wa Shetani, Lusiferi mkuu wa mashetani. Nane, heri yeye ambaye hana muda wa kusali, huyu atakuwa mateka wangu kwa urahisi. Basi nimalizie, wafuasi wa Yesu mfufuka ni mitume. Wafuasi wa Yesu mfufuka ni mitume na vyombo vya amani kwa wengine, hasa wasiomjua Yesu. Hivyo basi, matendo yetu mema yawe daima majeraha ya kumtangaza Yesu kwa watu wengine.